Naomba unisikilize, kama utaenda kunifunga au usinifunge ni sawa. Mimi nimejitolea. Jambo la kwanza, sisi ni kabila ya Ruto na risasi inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Chagua maneno mbili, uende au tuanze kuua polisi. Chukua taarifa kwangu, usichukue ya mtu mwingine. Naomba unisikilize kwa makini, unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima, alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza huko nani ya pili, alafu jana sita imekuwa ni polisi ina uniform kama ya kwako, ana G3, ana AK, anapiga mtu risasi, ameungana na TC. Sasa hii kabila, kwa sababu Ruto ni kabila, ndio umetoa askari akuja tuue, chakua hiyo ubaki polisi, sika hiyo ambaye ameua watu. Ukitaka kuishi amani, chukua hii watu uchukue. Alafu la pili, narudi sikia kangoro.
Mnakuja hapa mnasema nyinyi ni serikali. Kama sio sisi, nyinyi mnakuwa serikali ya nani? Ujiulize kwa hapo kwa hiyo kiti yako. Kama sio sisi, utakuwa serikali ya nani? Ambia Murkomen hiyo maneno alitamka jana, ambia mimi nimesema arekebishe alafu akanyaga hapa. Tunakuja kusanyana hapa akina Suti hapa na nunua akina Uhuru hapa. Hawa ndio wako na maneno. Wanapitia wapi mpaka afika hapa? Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
So tumekuja hapo kama IPOA kuhakikishia wananchi pia kwamba IPOA inachunguza hiyo mambo ya jana, na already tuko na teams mbili. Kuna timu ya rapid response kutoka Nairobi, kuna timu nyingine yetu imetoka Nakuru kuja kusaidiana na wa Nairobi kuchunguza hayo mambo. Hiyo teams iko na watu wa ballistics, kuna watu wa forensic science, kuna watu wa economy investigator. So tuko hapa kusaidiana kwa hiyo mambo, pia kusema pole kwa familia wale walipoteza wapendwa wao, na pia kwa wale polisi walioumizwa kwa hiyo mambo. Kitu yenye tunafanya, tunaomba kama IPOA kwamba wanapewa nafasi ya kuchunguza hiyo mambo, na wananchi pia watulie, wapatie investigators nafasi ya kufanya uchunguzi.
And then mambo mingi ilikuja ikafanyika hapo katikati. Nikakutanisha wazee, nikakaa na wazee. We tried to find a solution between the Moyoi and the Angata. And we almost came to an agreement. Then all of a sudden tukaambiwa consent imetolewa, watu waende wakubaliane hapa chini. Na wakati watu wanangojea kukubaliana mpaka inapitia wapi, then some people wanakuja wanapitisha mpaka hapa. Then we also appealed the consent yenye ilikuwa imetolewa. Na kotini mwenye Isaac kunasimamia, wakatoa court order ya status quo kwamba hiyo shamba ikae venye iko. So if you can defy a court order and then come and kill, defying a court order would have been a little bit soft. But killing 6 innocent lives and there is a court order barring you from doing anything on this land, that is the big